Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه تسليما مزيدا وبعد. Wapenzi watazamaji na wakaribisheni kwa moyo mkunjufu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kipindi cha At-Tauhid Awwala, Tauhid Mwanzo, na mpaka sasa tumeweza kukumbushana mengi kupitia mada hii muhimu, na tungali katika kitabu cha Aqidatu Ahli Sunnati wal Jamaa ambacho kimeandikwa na Sheikh Muhammad Ibrahim Alhamd hafidhahu Allah tabaraka wa taala, na kimependekezwa na Sheikh Ibn Baz rahimahullahu tabaraka wa taala. Na katika kipindi kilichotangulia tulifikia katika mambo ambayo ni hasa katika aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, khasaisu al-aqidati al-islamiyya, aqidatu ahli sunnati wal jamaa, mambo ambayo ni ya kipekee katika aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ni nadra wewe kuyapata katika madhehebu mengine, katika watu ambao wameshikamana na madhahib nyingine au manahij nyingine isiyokuwa hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Na tulizungumzia jambo la kwanza ambalo ni salamatul masdar, ya kuwa huko wanakochukua Ahlus Sunnati wal Jamaa aqida yao ni kutokamana na alkitabu wa sunna, ni masadir, ni source, ni asli ambayo haina pingamizi, ni asli ambayo haina shaka ndani yake, ni asli ambayo Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wametuelekeza sisi kuchukua mafunzo yetu kwayo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla ya kuondoka kwake alituambia nini alayhi salatu wassalam? Mtume alisema sallallahu alayhi wasallam ya kuwa taraktu, nimewachieni, ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, nimewachieni kitu au jambo ambalo kwamba lau mkishikamana nalo basi hamtapotea njia baada yangu. Kwa hivyo ikiwa Muislamu anataka kubakia katika njia aliyotuachia Rasul sallallahu alaihi wasallam, ni afanya bidii kujua ni jambo gani hili alilotuachia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ili aweze kushikamana nalo asipotee njia, aendelee kuwa katika njia ambayo itamwelekeza kwa Allah, njia ambayo mwisho wake itaishia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na aliyotuachia mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni kitabullahi wa sunnati, kitabu Allah wa sunnati, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo masdar, hii ndiyo chimbuko ya asli ya aqida ya ahlus sunnati wal jamaa. Madhehebu mengine asli yao si kitabu na sunna, imma ni individuals, watu fulani, au ni vikundi fulani ambavyo kwamba vimeanzishwa kupitia ndoto na kadhalik. Ama aqida ya ahlus sunnati wal jamaa masdari yao ni salim, masdari yao ni masdar ambayo ni safi, ni kitabu cha Allah na sunna ya Nabii sallallahu alayhi wasallam. Vile vile aqida hii ya ahlus sunnati wal jamaa, miongoni mwa mambo ya kipekee yanayopatikana katika hii aqida, annaha taqumu ala at-taslimi lillahi ta'ala wa lirasulih. Aqida hii imejengwa kwa kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Jambo lolote ambalo kwamba limethibiti katika kitabu cha Allah, limethibiti katika sunna ya Nabii sallallahu alayhi wasallam, basi wao hawana pingamizi yoyote nayo. Imethibiti kwa Qur'an, Allah sema ipo, naam, tumesalimisha amri ya kuwa kweli lipo, ama kama halipo kwa sasa litakuja kuwa. Kama vile Uislamu umetupasha mengi kuhusiana na maisha ya baadaye, haya albarzakhia, maisha ya kaburi. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufunza ya kuwa kuna mengi yatakayotokea baada ya kufa kwa mwanadamu, bali kuanzia wakati huo wa ihtidar, kuanzia wakati huo ambapo yeye aanza kumuona malakul maut na kuendelea, kuna mengi ambayo kwamba yanatokea katika maisha yake. Imma ni kuwaona malaika moja kwa moja. Tukiwa hai hivi hatuwezi tukawaona malaika kwa macho yetu ya kawaida, lakini huyu anayefariki yeye huona mengi ambayo wale ambao kwa pembezoni mwake hawaoni. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Abu Salma radhiyallahu anhu alipofariki, kama anavyosimulia Ummu Salama, Abu Salama alipofariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia chumbani mwake. Dakhala alayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faaghmada aynayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga macho ya Abu Salama ambayo ilikuwa imekodolewa inaangalia juu. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, inna ar-ruha idha qubid ittaba'ahu al-basar, roho ya mwanadamu inapotolewa basi macho hufuata ile roho. Ni kwamba yule macho ya yule mwenye kufariki anaona mengi, aona roho yake inaelekea na macho inafuata na inabakia hivyo. Anapoingizwa kwenye kaburi, baada ya muda labda ile kaburi ikifukuliwa, kuna mengi ambayo kwamba yatakosekana pale, mwili haitakuwa, hana macho, hana nini, ni mifupa. Lakini aqida ya ahlu sunnati wal jamaa, yule bana yuko hai, haya barzakh, haya ya maisha kama hiyo. Lakini sisi tuamini ni mtume wetu ametuambia, ni Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia katika Qur'an ya kuwa kuna katika kaburi kuna uhai. Kwa hivyo ahlu sunnati wal jamaa wao katika aqida yao wanasalamisha amri, wanasema maadamu imethibiti kwa Qur'an, imethibiti kwa sunna ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, hatuna pingamizi, hata kama kwa kiwango fulani akili ya mwanadamu inashindwa kucomprehend, inashindwa kuweza kuwazia mambo kama hayo, lakini wao watasema ni zaidi ya fikra yetu, iko juu ya akili yetu. Ndio maana kuna baadhi ya watu ambao wanahesabika katika ahlu sunnati wal jamaa, lakini maal asaf wamekhalifu baadhi ya mambo ya kimsingi katika aqida ya ahlu sunnati wal jamaa kwa sababu ya kutumia fikra zao, kwa sababu ya kutumia akili zao ambazo wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa kuwa ni dhaifu. Hata kama wewe utakuwa ni smart kiasi gani, lakini utakuwa na ule upungufu wa kibinadamu. Ndio maana ni muhimu kusalimisha amri dhidi ya au tunapo deal na Al-Quran wa Sunna na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Ali radhiallahu anhu akasema, lau ingelikuwa dini nena na akili za watu, basi ingekuwa kupangusa kwa khufain au socks inapanguswa chini na wala sio juu tunavyofaa kufanya. Ni kwa sababu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, naam, inakubaliana na akili ya mwanadamu, lakini ni dini kwanza ndio akili ifuate, lakini tusiweke akili kwanza alafu dini ikafuatia nyuma, la. Kwa hivyo katika mambo ya kipekee ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, wao husalimisha amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni aya, iwe ni hadithi. Hadithi mtu aona ai, hii haikubaliani na akili yangu. Naam, haikubaliani na akili yako, lakini Allahu shari', Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mjuzi zaidi yako, yeye ndio ameweka jambo kama lile liweze kufanywa. Miongoni mwa mambo ya kipekee ya aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ni muwafaqatuha lilfitrati alqawima wal aql salim. Anasema Sheikh, aqida ya Kiislamu sahihi siku zote inakubaliana na maumbile ya kibinadamu, inakubaliana na akili ya mwanadamu, akili ambayo ni salim, akili ya mtu ambaye kwamba ako naturally, ako piwa, mtu ambaye akili yake haijakuwa manipulated, haijakuwa imechanganywa na kuharibiwa na mambo kadha wa kadha, akili yake iko safi. Asema fa aqidatu ahli sunnati wal jamaa mulaimatun lilfitrati salima. Aqida sahihi ya ahli sunna wal jamaa inaenda sambamba, haikhalifiani na fitra, umbile la kiasli ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumbia watu. Hautakuta jambo lolote katika Uislamu ambayo utasema na hili Lina khalifu alivyotuumba Allah. La, utakuta everything, kila jambo linakubaliana moja kwa moja na alivyotuumba na Allah, alivyotuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Falaqlu as-sarih al-khali min ash-shahawati wash-shubuhat, asema Sheikh, akili yoyote, akili timamu ya mwanadamu ambayo haijakuwa contaminated na shubuhat, yani ashubuhat, misconceptions, na shahawat, na matamanio mbalimbali, basi akili kama hii la yunaqidhu an-nass as-sahih as-salim min al-ilal wal-qawadih. Akili kama hii haiwezi ikawa yenye kukinzana na nas na aya ama hadithi ambayo imethibiti kutoka kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtu ambaye atapinga hadithi yoyote ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kusema kuwa jambo hili haliingia akilini, basi akili yake ndio ina shida, fikra zake na mawazo yake ndio yameharibika, yameharibiwa na mambo kadha wa kadha. Ama hadithi hiyo ama aya hiyo ambayo imethibiti, hadithi hiyo ambayo imethibiti na maelezo yake ni kama ilivyotolewa na wema waliotangulia, itakuwa haina shida, bali huyu ndo ana shida. Lakini unapoangalia akida zingine, unapoangalia madhahib mengine, utakuta ya kuwa imejaa ndani yake au mambo ambayo ni ya kuwazia, imejaa ndani yake bid'a, imejaa ndani yake mambo ambayo inaenda kinyume moja kwa moja na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, inaenda moja kwa moja na mtazamo wa kiakili ya mwanadamu ambaye ana umbile lake la kiasli, alfitra as-salima. Utakuta watu wanafanya mambo ambayo mtu ambaye hana dini akitazama hivi anashangazwa na watu hawa wanafanya nini, hawa wanafanya nini. Ndio maana utakuta baadhi ya watu wanapofanya maombi yao, wanapoomba, watu wanafanya mambo ya kiajabu ajabu, watu wanafanya mambo ya kiajabu ajabu, bali wengine wanafanya mambo hayo ya kiajabu ndani ya sehemu zao za ibada. Utakuta mtu, kuna clip ilikuwa inaenea na shangaa ilikuwa inafanyika wapi, wale wafasi wa yule bwana, kila mmoja ameambiwa akuja na chupa mbili za soda. Sijui zile chupa mbili zina muujiza gani ndani. Atakuja nazo, atampatia yule muendesha ile ibada wanavyosema wenyewe, kisha anamiminia juu ya mwili yake, huyu ni kama anaoga nayo. Hili ni jambo ambalo kwamba mtu ambaye yeye hana dini, wacha kuwa Muislamu, hana dini, anapotazama anaona jambo hili ni jambo ambalo kwamba laenda kinyume na alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, au nenda kinyume na akili timamu ya kibinadamu, na mengine mengi ambayo huwa tunayashuhudia kila leo. Ndio maana mwanadamu yoyote ambaye atakuwa mbali na aqida ya salima, aqida sahihi, aqida ambayo imewekewa msingi kupitia Qur'ani na Sunna, siku zote atakuwa anafanya mambo ambayo wenye akili wakimtizama watakuwa wanamshangaa. Mambo ambayo kwake yeye, kulingamana na yeye, anafanya jambo ambalo kwamba ni la ibada, jambo ambalo kwamba linamkaribisha kwa Mola wake, lakini kwa kuwa jambo lile halina msingi katika vitabu alivyovishusha Allah, katika wahi aliyoleta Allah, mtu kama huyo atakuwa anafanya mambo ambayo ni ya kimaajabu, mambo ambayo ni ya kushangaza, mambo ambayo inaenda kinyume na mtazamo sahihi wa kibinadamu. Ndio maana moja katika sifa za aqida hii ya Ahli Sunnati wal Jamaa inakubaliana na mitizamo sahihi ya kiakili ya mwanadamu, inakubaliana na umbile alivyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala wanadamu. Miongoni mwa mambo ya kipekee ya aqida hii ya Ahli Sunnati wal Jamaa, ittisalu sanadiha birrasuli sallallahu alayhi wasallama wattabi'in wa a'immati ad-din qawlan wa 'amalan wa i'tiqada. Utakuta kuwa aqida ya Ahli Sunnati wal Jamaa inarudi mafundisho yake yana asli kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kutoka kwa masahaba wake sallallahu alaihi wasallama na tabi'in na wema waliotangulia, iwe ni qaul, yale mambo ambayo kwamba yanasemwa kwa matamshi, iwe ni vitendo au ni aqida yao, yote ina asli kutoka kwa Rasul sallallahu alaihi wasallama na wema waliotangulia. Wao hawajifanyii watu kiholela, hawajifanyii mambo kiholela. Maadam jambo ni jambo la ibada, maadam jambo ni jambo la ibada, kabla ya kulifanya ni lazima kuliregesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia. Ni aya ya Qur'an, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufahamu wake wanaregesha kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia. Kila wanachokifanya ina asli kutoka kwa hao wema waliotangulia wakiongozwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh asema hafidhahullah, wa hadhihi alkhasisa, na jambo hili la kipekee, min khasaisi ahli sunnah, ni miongoni mwa mambo ya kipekee ya ahli sunnati wal jamaa. Asema qad i'tarafa biha kathirun min khusumiha, wengi katika wapinzani wa ahli sunna wamekubaliana na jambo hili, kashiati wa ghairihim, kama vile mashia na wengineo wanakubali ya kuwa ahlu sunna, moja katika mazuri yao, moja katika mambo ambayo wanatushindia wao, kila wanachokifanya wana asli na Rasul sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kinyume na ushia ambayo ilikuja baadaye, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, baada ya wengi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka. Unakubali hilo. Ama ahlu sunnati wal jamaa, wao wenyewe wanakiri hao washia ya kuwa kweli wao wanafanya aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim. Sheikh anasema fala yujadu bihamdillah, basi halipatikani, na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo, aslun min usuli ahli sunnati wal jamaa, jambo lolote la kimsingi miongoni mwa mambo ya kimsingi ya ahli sunnati wal jamaa, laysa lahu aslun au mustanadun min alkitabi was sunnah, hakuna jambo lolote ambalo kwamba halina asli au haliwezi likaegemezwa kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Nabii sallallahu alaihi wasallama, au ani salafi as-salih, au wema waliotangulia. Kila jambo katika miongoni mwa mambo ya kiaqida, mambo ya kiibada wanaoyafanya ahlu sunnati wal jamaa ina msingi kutoka kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na wema waliotangulia. Bikhilafi alaqaid al-ukhra al-mubtadi'a, kinyume na misingi mingine ya kiaqida ambazo kwamba zimezushwa upya katika ulimwengu, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, fala sanada laha min alkitabi au sunnati au an salafi salih, inakuwa mambo kama hayo hayana msingi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au wema waliotangulia. Basi ikiwa itakuwa halina msingi, halina asli yoyote kutoka kwa Qur'an, kutoka kwa sunna, kutoka kwa wema waliotangulia, hiyo itakuwa ni dini kweli? Itakuwa si dini tena, bali itakuwa ni mambo ambayo watu wamejiwekea wenyewe na wala halina msingi, halina nafasi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo ya kipekee ya aqida hii, aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, ni alwuduhu wassuhulatu walbayan, ni uwazi wa hali ya juu, wepesi wa hali ya juu, ubainifu wa hali ya juu. Mambo yako wazi, hakuna vitu vilivyojifunga funga, hakuna kitu ambacho kwamba utaambiwa hii huwezi ukaelewa. La, kila kitu iko wazi. Hata Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hatumuoni, Allah jalla jalaluhu ako wazi kupitia dalili zake, kupitia aya zake, kupitia viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia hatutamuona katika huu ulimwengu, tutamuona akhira. Lakini hapa ulimwengu mtaona nini? Mtaona viumbe vyangu, mtaona aya zangu. Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye aliyetuambia kuwa yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Yeye ndiyo rafa'a samkaha fasawaha. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alinyanyua mbingu na akaiperfect, akaitengeza kwa uzuri mno. Ni nani mwingine ashawahi kudai ya kuwa yeye ndiyo muumba wa mbingu na ardhi? Hamna. Kwa hivyo Allah yuko, aliyeumba mbingu yupo. Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndiyo aliyetuambia yuqallibu al-layla 'ala an-nahar wa yuqallibu an-nahara 'ala al-layl. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alijalia usiku na mchana zikapishana automatically, perfectly.
Yeye ndo ametuambia peke yake. Nani mwingine ambaye ashawahi kudai ya kuwa yeye anaingiza usiku kwa mchana na mchana kwa usiku kwa hali ya uzuri kabisa? Nani? Hamna. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ametuambia, ameturahisishia bahari ili wanadamu wafanye shughuli zao mbalimbali baharini za kibaharia. Nani mwingine ashawahi kudai madai hayo? Hamna. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ametuambia yeye ndiye aliyetuumba. Nani mwingine ashaitoa madai ya kuwa yeye ndiye ameumba wanadamu? Hamna. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, kuelewa concept hii ya oneness of Allah, kuelewa mada hii ya umoja ya kuwa Allah yuko mmoja peke yake na yeye ndio muumba wa kila kitu na yupo, si ngumu kuelewa, ni sahali mno. Mwanadamu anapofungua akili yake, anapofungua utazamaji ama mtazamo wake kwa mambo mbalimbali, mtazamo wake kwa muumba wa mbingu na ardhi. Ni kama tu leo, ndugu zangu watazamaji, kuna wengi ambao wanadai ya kuwa Mungu hayupo. Ulimwengu huu imeumbwa, yani imejileta tu naturally ghaflatan, na ulimwengu ikawa. Ulimwengu haina muumba, hakuna Mungu. Lakini wao ambao wanadai ya kuwa hamna Mungu, leo wanakiri ya kuwa kuna ugonjwa huu ambao unaitwa corona. Na wao hawaoni corona kwa macho yao, bali wanaona signs zake, wanaona dalili zake. Wameambiwa ya kuwa mtu akiwa na hali kama hii na hii na hii, basi hiyo ni virusi vya corona, na huenda atakuwa na alama kadha wa kadha wa kadha, na mwisho hata huenda akafa. Wanajionea hizo alama, lakini hawajaona virusi vyenyewe, na wanakubali ya kuwa ipo. Basi bona wasiamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko, hali ya kuwa Allah amewawekea wazi kila kitu. Bali Allah anawaambia wa fi anfusikum afala tubsirun. Naam, ingawa hayo sio maudhui yetu kwa leo, lakini aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ina uwazi, wepesi na ubainifu wa hali ya juu. Fahiya aqidatun sahlatun wadihatun kawuduhi ash-shamsi fi rabi'ati an-nahar. Ni aqida ambayo kwamba iko wazi, ni sahali mno na imepambanuliwa kabisa, imewekewa wazi, ni kana kwamba hakuna ambaye hukana ya kuwa anapoona jua mchana kabisa, jua inawaka aseme hakuna jua. Hamna ambaye anaweza pinga jambo kama hilo. Vivyo hivyo aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa iko wazi, ni sahali kuelewa, ni nzuri mno, haikatai isipokuwa mtu ambaye ana upungufu ndani yake yeye mwenyewe. Fala labsa fiha, hakuna cha kilichojificha ambacho hakiko wazi, wala ghumud wala taqid wala iltiwa, hakuna uzito wa aina yoyote, hakuna ugumu wa aina yoyote kuielewa dini hii. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya kuwa ni nyepesi. Allah ameifanya kuwa ni nyepesi. Msingi yake Allah ameifanya kuwa ni nyepesi, ambayo ni Al-Quran. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikr fahal min mudakkir. Ikiwa wewe ni katika wafasi wa Ahlus Sunnati wal Jamaa na kuna mambo kadha wa kadha ambayo unaona hai make sense ama umeshindwa kuelewa, basi ni ufahamu tu umekosa ndugu yangu, au umekosa mtu kukuelewesha kwa namna ambavyo kwamba ni sahali na kukufanya wewe kuelewa zaidi. Kama kwa mfano, kuna watu ambao wana shida na al-qadha wal qadar, wana shida na kuelewa na jambo la qadar, na anasema hii ni jambo mimi haijakita katika moyo wangu bado, mimi siamini bado jambo hilo. Ni kuwa wewe haujapata wa kukuelewesha vizuri. Lau ukipata ambaye aweze kukuelewesha vizuri, akakuwekea wazi ilivyofundisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaona ya kuwa kumbe ni jambo ambalo kwamba ni sahali kuelewa. Fala ghumud, hakuna uzito wa aina yoyote. Asema Sheikh, fa alfadhuha wadhiha, lafdhi mbalimbali iliyotumika ndani yake au ndani ya mafunzo yake yako wazi. Wa maaniha bayinatun yafhamuha alalimu walami, na maana za hizo alfadh, maana ya aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, mafundisho yake yako wazi, anaelewa mtu ambaye ni msomi na asiyekuwa msomi, anaelewa mtu ambaye ni mdogo na mkubwa, kwa sababu Faqad jaa biha ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama baydaa naqiya. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuletea sheria hii na aqida hii ya Ahlus Sunna wal Jamaa ikiwa iko nyeupe kabisa, safi. Usiku wake ni kama mchana na mchana ni kama usiku. Ni njia ambayo iko wazi, ni njia ambayo iko wazi, ni njia ambayo ni rahisi kueleweka na kutambulika. Yeyote ambaye kwamba atakataa kufuata hata kuwa na hoja ya kutoona. Mtu atasema sikuona njia, sikupata njia, sikuelewa njia ya kufuata. Njia hii iko wazi, iko wazi, alivyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazighu anha illa halik. Mtu ambaye atakengeuka na atakataa kufuata njia hii, basi atakuwa ni mwenye kujiangamiza mwenyewe, wala hatakuwa na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema miongoni mwa mambo ambayo yanaonesha uwazi wa aqida hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, ma jaa fi hadithi Jibril alayhi salam almashhur, ni yale majibu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anayajibu katika hadithi ya Jibril. Falaqad intadhama hadha alhadith usul alislam bimuntaha alyusri wassuhulati walwuduhi walbayan. Sema kwa kweli hadithi hii, katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea Uislamu kwa uwazi na kwa usahali kabisa. Ameulizwa mal Islam, Uislamu ni nini? Ameulizwa kuhusu imani ni nini? Ameulizwa kuhusu maana ya ihsani ni nini? Ameulizwa kuhusiana na kiyama na kadhalika, na yote Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyajibu na kuyaeleza kwa uwazi, kuonyesha kuwa Uislamu, aqida ya Kiislamu, aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ni aqida ambayo una uwazi, una usahali. Yoyote anayetaka kuielewa na kufuata itakuwa ni sahali kwake yeye kuweza kuelewa na kufuata. Asema miongoni mwa dalili za wa min amthali dhalika min aladillati kathira, na miongoni mwa dalili za kuonyesha usahali na aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ni mengi kabisa. Kwa hivyo kila mwanadamu anaweza akaielewa na kufaidika nayo, bal ni kama maji, kalma alladhi yantafi'u bihi as-sabi warradi' warrajul alqawi wadh-dha'if. Asema aqida hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ni kama vile maji ambayo ndio uhai. Ni kumaanisha bila aqida hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, basi maisha yako iko hatarini, maisha yako ya kiusoni, maisha yako ya baadaye ya akhira iko hatarini. Asema ni kama almaa, ni kama vile maji ambayo humfaidisha kila mmoja. Mdogo hufaidika nayo, mkubwa akafaidika nayo, mwenye nguvu lazima ahitaji maji, mnyonge lazima anahitaji maji na kadhalika. Faadillatu alkitabi wassunnati saighatun jaliyatun tuqni'u wa tuskinu an-nufus. Dalili za kitabu na sunna iko wazi na siku zote inatosheleza na kuziburudisha na kuzipatia utulivu nyoyo za watu, na inajenga ndani yake i'tiqad, aqida ambayo ni as-sahiha al-jazima. Ni aqida ambayo iko wazi, ni aqida ambayo haina shaka ndani yake, ni aqida ambayo lau ukiipokea itakutosheleza na itakupatia peace of heart and mind, itakupatia utulivu wa roho, utulivu wa akili. Kwa nini? Kwa sababu wewe utaweza kukabiliana, utaweza kupambana na mambo yote ambayo kwamba yatatokea katika maisha yako kwa namna moja au nyingine, kwa sababu moyo wako umekuwa umefungamanishwa na muumba wa mbingu na ardhi, Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, asema miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha usahali wa kuweza kuelewa dini ya Allah, asema ala tara man qaddara ala al-ibtida fahuwa ala al-i'adati aqdar. Je, huoni mtu ambaye au huoni ambaye aweza akaanza jambo fulani, basi anaweza kukiregesha hilo jambo kama ilivyokuwa kwa uzuri zaidi. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amemuumba mwanadamu from nothing. Mwanadamu, hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu hakuwepo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba na kumleta. Je, leo Allah akimfisha huyu mwanadamu, kwa kuwa yeye tayari alikuweko, hauoni kuwa ni rahisi kumregesha? Bila shaka ni rahisi zaidi. Allah asema wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ameumba ulimwengu, huwa alladhi yabda'u al-khalq, yeye ndio ameumba viumbe, thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi, na ni Allah kuyaregesha viumbe hivi, lau akiafisha kuyaregesha kama yalivyokuwa inakuwa ni sahali zaidi. Na aya zingine nyingi ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anazileta na kumpatia huyu mwanadamu some questions, maswali ambayo itamfanya yeye kutumia akili aliyopewa na Allah na kuweza kutambua na kujua njia ya sawa ya kumwelekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala, kwa sababu ya wakati tutasimamia hapa kwa leo, na tukipata fursa nyingine tutaendeleza mambo haya ambayo ni min khasais, miongoni mwa mambo ya kipekee ya aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni miongoni mwao, na shukrani zangu za dhati kwa ndugu zetu wote ambao wamefanikisha kipindi cha leo, bila kuwasahau nyie wapenzi watazamaji na wasikizaji. Fajazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.